Ati alitumia simu yako.
Charlene.
Si yeye. Babe, huyu Arif. Hadi ukasema ushamnyoa nywele before it's too late. Ati ndio mtoto akizaliwa mkiwa tunafanana. Babe, after umenyoa nywele ulipeleka wapi?
Mi nikikunyoa nywele nilienda nikazitupa in the toilet.
Wapi? Babe, si hapo umesema umepeleka kwa mganga.
Mi ila najua mganga. Mi sijui mganga actually.
Babe, nani mlikuwa mnachat naye unasema umepeleka kwa mganga?
Mi sijakupeleka kwa mganga.
Hey, babe, acha kunibeba ufara. Usinibebe ufara hapa.
Mi sikubeba ufala.
Ati unataka mwende kwa mganga lini? Babe. Eh, nywele zangu ulipeleka wapi?
Sina kwambia nywele nilitupa kwa choo. Nilikumaliza nikazitupa kwa choo.
Kwa sure hadi mimba yenye uko nayo ni yangu.
Yeah, si ni yako.
Ambao hapo unasema mtoto atoke akifanana na mimi ukipeleka kwa mganga.
Mi sijui mganga.
Babe, sielewi hapo unamaanisha ni nywele zangu ulipeleka wapi? So wakati mwingi tuko naye.
So mini kuna siku zenye unakuanga night shift ama?
Ah, ukienda kazi ukitoka out of town, ukitoka out of town, so unaona huwezi enda urudi then uingie asubuhi tena.
Oh, okay.
So ukitoka Friday jioni na huko uko saa weekend yote unarudi Sunday mchana. Yeah.
Okay. Ningependa kujua, given a chance, unaweza taka kupatana na yeye muongee? Juu first of all I was there, hiyo kitu yote ikihappen, na furaha yangu ni kuona mkiwa pamoja, si ndio? Si ati furaha yetu ni kuona mmeseparate na kuna mtoto mnatarajia. Your wife Nana akija hapa, unaweza taka kuongea na yeye na nini unaweza taka kumwambia?
Kwa sasa siwezi kuwa ile niko na decision final ati like this is what I'm be deciding. To be honest, nitafanya zamua kumrudisha then nifanye ni kama revenge.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, this is Eastern TV Extra, where we bring the best from the street. I'm your host Susan, and if you like what you're doing, kindly hit the subscribe button, like, comment, share, ndio tuweze kufikia as many people as possible. And today on our studio tuko na mgeni anafahamika kama John Nex. Thank you for receiving our call and accepting our invitation.
Thank you.
And sorry for what happened first of all. Wakati tulikuwa na wewe, ni nini kilikuwa kinaendelea kwa mind yako?
Okay. I left because I was kind of hurt. Yeah, I just don't need to process everything to see if like am I dreaming or are those things true? So I'm kind of confused until now.
Okay, wakati mlikuwa na wife yako kwa nyumba, kuna kitu ulikuwa umeona like a sign ati anaweza kuwa ametoka nje?
Not really, because everything seems okay time yote niko. Maybe you can say I didn't note anything or anything that could have led me to think that she have gone out or cheated with somebody else. Yeah, she was just acting normal.
Okay.
Yeah.
Tumekuwa na yeye na ni yeye ameweza kunipea namba yako, and thank you for accepting kushika simu yetu. Juu alikuwa anasema ushiki simu yake, ni kama hata umemblock. Umemanage kuongea na yeye ama bado?
Not really. I wasn't in the mood of talking to her because I was trying to control my anger, not to react or do something that I'll regret later. So that way I just blocked her just to process everything.
Okay.
Yeah.
Aliweza kwenye text tuliweza kuona kuna nywele zako zilisheviwa. Wakati alikushave alikuwa alisema ameflash, of course. Haukumuuliza hizo nywele ni za mbona amekufanyia hicho kitendo?
Oh, ni kitu tu ya kawaida like you know couples romantic, nachukulia like something romantic and everything.
So ni kitu anafanyanga.
So it's just a normal thing. Yeah. So hadi kusikia ati zimeenda mahali singe realize cause something that happens. Yeah.
So tumekuwa naye na akaweza kutuambia mmekuwa mkijaribu kutafuta mtoto but hamjaweza kubarikiwa. Ni ukweli?
Yeah, tumeenda, tumeombewa, hii dawa za miti tumejaribu. Hadi mwisho ilikuwa tuna plan kwenda hospitalini. But before tuende akaniambia ameshapata ujauzito.
So mmekuwa mkienda kwenye maombi, mitishamba.
Yeah, tukiamini Mungu kwa, okay, tulikuwa tunaenda tunaombewa tukiamini tutapata mtoto. Before tufike ile the last solution itakuwa ni hospitalini. Sasa before ifike ni kwenda hospitalini, akakuja akaniambia niko na ujauzito. So kwenda hospitalini hatukwenda.
Hamkuwa mmemanage kwenda hosi?
Hatukuwa tumemanage kwenda hospitalini, yeah.
Juu ashashika mimba. Na akaweza kuambia ameshika mimba yako?
Yeah.
Na hukuwahi shuku?
Singeshuku juu ni kitu tulikuwa tunajaribu kupata mtoto. Unajua ukiwa umejaribu kitu kwa muda mrefu, then akuja akwambie niko na mimba, nimeshika ujauzito, huwezi shuku kitu ingine. Haungeshuku juu ni kitu mmekuwa mkijaribu kwa muda, kwa muda.
Mmekuwa mkitafuta kwa muda.
Yeah.
Tukiwa pale, aliweza kuniambia, unajua couples wanakosananga. Was it a sign? Juu alisema mnarushiananga masufuria na we hukuwa note. Was it a sign?
Not really, 'cause ningesema nikwambie about the mood swings venye wanawake huchange and kila kitu. So naweza kuwa naenda kazini, kitu maybe aone post imepigwa hivyo, mkiwa na mtu unapata amejam. So hiyo ingekuwa inanionyesha kuwa kuna mtu mwingine. Juu ni kitu ya kawaida tu, na si ati ni kitu imehappen mwaka huu, kitu imehappen kutoka tuanze kuishi na yeye. Unapata amekasirika na ni mtu ako na hasira. So hasira zake asiporusha kitu ama afanye kitu, hiyo hasira atashinda nayo. So ukiona amereact, so unajua hasira yake imetulia. Yeah.
So she took the advantage. Ndio akaweza hadi kutoka nje. Si ndio? Ama tunaweza sema aje? Juu huyu msee first of all anarusha sufuria. Ni mtu wa kurusharusha vitu, so unamjua in and out.
Yeah.
So yeye kutoka nje si kitu big deal. Mnajua na huyu Arif?
Arif sijaisikia hadi sijaimuona. Nimesikia tu jina yake time yenye niliona hizo text.
Hiyo text.
Yeah, sijaisikia jina hilo.
Na mkiwa kwenye nyumba, hukuwahi shuku anything?
Hakuna kitu nishaishuku.
Juu first of all ni housewife. Most of the time ana spend indoors.
Yeah.
But alisema on weekends unampelekanga, unampikia, maybe unaweza enda out.
Yeah. Weekend, if siko kazi, tuko naye weekend. Na tunaweza enda mahali ama nimpikie ama every then hivyo. Weekdays time siko kazi, naingia meeting, natokea, naingia meeting, natokea, napatanga tu akiwa nyumbani.
Do you think hiyo kushinda akiwa idle ndio ili contribute?
I doubt. 'Cause, okay, from the text ni nilikuwa nasoma, alikuwa anasema ni juu ya mtoto na kila kitu. So kukuwa idle haiwezi kuwa ndio the reason why, 'cause if angekuwa amepata mimba, bado hangeenda nje. Maybe alikuwa anaona I'm maybe desperate kupata mtoto, akaona the best way, naona ni kama shida ni yeye, akaamua kufanya hivyo. Yeah, naweza chukulia kama hivyo, but kukuwa idle kwa nyumba, sioni ikiwa sababu, kwa sababu tunakuanga naye weekdays, tuko naye weekend pekee ndio natoka.
Okay.
Na kazi naweza ingia Friday, Saturday nirudi Sunday. Meeting naingia maybe asubuhi ama saa 8, so wakati mwingi tuko naye.
So meaning kuna siku zenye unakuanga night shift?
Ukienda kazi ukitoka out of town.
Oh,
ukitoka out of town, so unaona huwezi enda urudi then uingie asubuhi tena. So ukitoka Friday jioni, na huko uko saa weekend yote, unarudi Sunday mchana. Yeah.
Okay. Ningependa kujua, given a chance, unaweza taka kupatana na yeye muongee? Juu first of all I was there, hiyo kitu yote ikihappen, na furaha yangu ni kuona mkiwa pamoja. Si ndio? Si ati furaha yetu ni kuona mmeseparate na kuna mtoto mnatarajia. Your wife Nana akija hapa, unaweza taka kuongea na yeye?
Na nini unaweza taka kumwambia?
Kwa sasa siwezi kuwa ile niko na decision final ati like this is what I'm be deciding. To be honest, nitafanya zamua kumrudisha, then nifanye ni kama revenge. So nahitaji pia wakati kwanza nifikiria kila kitu. Yeah, naweza sikiza story yake on her side, mbona alifanya hivyo na kila kitu, but haitakuwa guarantee that I'm taking her back immediately. I need first to think about everything, na haina haja nirudi kwa nyumba nifanye kitu mbaya ama ni juu ya hasira. Anaweza fanya kitu nimwambie, "Ah, hivi kumbe ndio unafanyanga juu ya huyu." So lazima nikae chini ni hadi hasira zangu zitulie, but kumsikiza naweza msikiza.
Juu according to her ametuambia what pushed her kwenda kutoka nje ya ndoa ni juu alikuwa anataka mkuwe na mtoto, ikuwe complete family. So she did that out of love, si ati hakupendi. Ametuambia anakupenda na ndio maana alienda kutafuta solution ya kupata mimba na mtu mwingine.
Okay, makosa alifanya hapo, hatukuwa tumeenda hospitalini tukapima ile kukua sure like kuna shida ama kuna solution. Angeongea na nini na mimi tungepata maybe a way forward, but sasa yeye alidecide to do something without communication ama anything. In a heart, it hurts realizing that after everything you did for that person, she did that without concern, because it's something that you've been trying together, playing about, and you're even planning to hospital to see if even surgery or maybe what can be the it can be have a medical solution. So that is not okay to her, might be a reason to complete the family, but me, with or without a child, I could have still stayed with her. We could have opted for adoption if it was the only solution. But going out breaks every vow that we made.
Mshaikaa keti na yeye mkajaribu kutafuta solution? Juu I don't think ni kama ulikuwa umemwambia in case vitu zihappen hivi tunaweza opt for adoption. Ni kama ulikuwa unampea pressure ama ni side ya wazazi?
I was not giving her pressure.
And what about the in-law?
Not really, because everything happens. I try everything and not to give the family to pressure on everything that you are going through. So what I can say, okay, you see, you have been going through prayers and this and this. So that was our final thing to do. But you see, before we even went that, it seems like she was already giving up. Because me, I was ready to go for that test to see what the problem is. So maybe to her she was so much in a hurry, but I never pressured her. Because you see, I was thinking, let's go and do this, let's try this. Even to a point that I'm telling her, we shall go to the hospital and see if it have a medical cure. If we went there and saw like there's no way, there is still adoption.
True.
Yeah.
So ako pale anatusikiza, ungependa kumwambia nini?
One, okay. I was hurt by what she did. It still hurts me from inside. I'm just trying to be strong. Even being here, I just wanted to be alone. Yeah, not that I don't love her. I can't just throw everything that I used to see in her because of that. But it take time for me to heal from that. It's take a process. For now, I don't know even what to say. I don't hate her. That's one thing, but I'm hurt. I'm really hurt. Yeah.
Given a chance, unaweza mkubali na huyo mtoto juu alisema alifanya hivyo out of love. You know love can make you do crazy things.
Okay, a child is a blessing. So I'm not saying that I won't accept her back or anything. But this time she has to prove that I can trust her. Yeah, because it seems like the trust I had in her just disappeared at an instant.
Yeah, I can stay with her and everything, won't hurt her, won't mistreat her. I take care of her and the child. The child is a blessing. But it will have to be in this way. I just want to see that what the guy's name, I'm forgetting. Yeah, the something Alif and something like that. Oh, Alif. Yeah. We sit down and we talk. Okay, I have no problem with him because it's not that she's the one, maybe I don't know what happened between them and to that point, but for me, I can take care of the child. I have no problem with the child. The child is a blessing. Yeah.
So given a chance, unaweza mkubali together with the kid?
Yeah.
Na hizo nywele unaweza taka kujua mahali zilipelekwa? Juu niliona
Yeah, I'm kind of curious of where they were taken and why, like where are they taken and mbona alikuwa anasema anampelekea. That is the important question.
So the keywords, it's you want to know where your hair was taken, si ndio?
Yeah.
And who is Arif?
Yeah.
Should I call her? Muongee?
Yeah, I have no problem. I can talk to her.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.